Mtazamaji, leo tunaletea historia ya kanisa. Historia hii imeletwa na vijana Pathfinder kutoka kanisa la Waadventista.
Sabato Kamkenga.
Hatuwezi kujumuika kwa pamoja.
Historia ya kanisa. Utafiti uliofanyika unaonyesha kuwa vijana wengi hawafahamu historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Baadhi ya sababu zinazochangia vijana kutofahamu kanisa lao ni pamoja na vijana wengi ni wachanga wa imani, wanapobatizwa fahamu mambo machache tu. Kozi hii imetolewa na idara ya vijana pekee na vijana wengine hawako katika idara ya vijana. Kutojiunga na idara ya vijana kunawafanya wabaki gizani muda wote, kuridhika na nuru ndogo waliokwisha ipokea. Kwa nini tunahitaji kuifahamu historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Itatusaidia kujua namna Mungu alivyotuletea nuru hii kupitia mishonari mbalimbali kutoka Ulaya. Itatusaidia kujua jinsi Mungu alivyoliongoza kanisa hili hadi kufikia kujengea uwezo wa kuitetea imani au utunzaji wa Sabato kwa gharama yoyote. Itatupatia kwa kuridhisha vizazi vijavyo kama Yesu atakapochelewa kurudi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyopatikana. Je, kanisa hili limesalia kutoka wapi? Limesalia kutoka katika makanisa yaliyoangusha kweli chini na kuingia mpokezi na makanisa ya Babeli. Limesalia kutembea katika mapito ya neno la Mungu. Limesalia kuhubiri injili ya malaika watatu. Limesalia kutunza amri 10 za Mungu ikiwemo Sabato ya siku ya saba. Chimbuko la kanisa la Masalio. Kanisa hili limetokana na utimilifu wa unabii. Watu wa Mungu wameanza kulinganisha matukio ya unabii yafuatayo: Tetemeko la Lisbon mwaka 1753. Kuanguka kwa nyota mwaka 1780. Jua kutiwa giza mwaka 1733.
Baada ya matukio hayo kulitokea uamsho mkubwa kule Marekani. Vikundi mbalimbali vya uamsho na matengenezo vilianzishwa kule Marekani na Ulaya. Kule Marekani kulianzishwa kundi kubwa la uamsho lililoongozwa na ndugu William Miller. Yeye alitoka katika kanisa la Baptista. Alisoma unabii wa kutakaswa kwa patakatifu wa Danieli 8 fungu la 14. Aliamini kuwa patakatifu ni hapa duniani ambapo kwa sasa pamechafuliwa na dhambi, na hivyo Yesu atakuja kupatakasa na kukomesha dhambi.
Siku 2300 za kutakaswa patakatifu. Aligundua kwa siku hiyo ya kwamba ziliisha tarehe 22 Oktoba mwaka 1844. Akatangaza kuwa kwa msimamo wa kwamba Yesu atakuja kutakasa dunia mwaka 1844. Ujumbe huu ulipokelewa na watu wengine kutoka kule Marekani, walijiandaa kumpokea Yesu Kristo katika mwaka 1844 kwa ujio wa Yesu. Wengine walitengwa na makanisa yao kwa ajili ya ujumbe wa William Miller. Watu wapatao 50,000 kwa ujio, watu wapatao 50,000 kwa ujio wa Yesu walikuwa Waadventista wa kwanza, lakini hawakuwa Wasabato.
Ufunuo 10 fungu la 11 kutoa nabii tena. Siku moja Hiram Edson alipata njozi ya pekee katika shamba la ngano mahali alipokuwa amezoea kufanyia ibada. Alionyesha Yesu anatoka katika chumba cha patakatifu pa kwanza tarehe 22 Oktoba mwaka 1844 na kuingia katika chumba cha patakatifu pa pili, ili wafanya kutambua kuwa tofauti ilikuwa katika kutafasiri njonzi ya utunzaji wa Sabato. Ndipo Mungu akawafunulia utunzaji wa Sabato ya siku ya saba, yaani Jumamosi. Takriban watu wapatao 40 ndio walioamua kutunza Sabato ya siku ya saba, wakingoja marejeo ya Yesu mara ya pili.
Marejeo Watunza Sabato. Nuru ya utunzaji Sabato na kusubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili ilizidi kupokelewa na watu wengi. Makundi ya wanamarejeo watunza Sabato yalizidi kuongezeka kule Ulaya na Marekani. Jambo hili lilipelekea kuanzisha mfumo maalum na kuongoza kundi. Tunahitaji wasimamizi wa kuongoza kundi, tunahitaji wazina watakaotunza mali na thamani za kanisa. Tunahitaji kupata mafundisho ya imani yatakayotuunganisha kiimani. Tunahitaji kupata jina litakalotofautisha na watu wa imani nyingine.
Njozi ya kuwa kiongozi kanisani. Jambo hili lilionekana kuwa zuri machoni pa watu, ingawaje wengine walilipinga wakiamini kuwa mfumo kama huo ni kupatana na ulimwengu. Helen Hermon ambaye baadaye aliolewa na Jamia White alisaidia sana kuelekeza juu ya jambo hili la mfumo. Mungu alimpatia maono yafuatayo. Mbinguni kuna utaratibu na Mungu anafurahishwa sana juhudi za watu wake za kuanzisha mfumo wa utaratibu kwa ajili ya kazi yake hapa duniani. Nilionyeshwa kuwa kuna utaratibu katika kanisa la Mungu na mfumo huo unahitajika kupeleka mbele ujumbe wa imani zetu. Ya kuitwa jina la SDA Church. Mwaka 1863 walikubaliana kuanzisha rasmi jina la dhehebu ambalo litatambulika rasmi kisheria. Majina kadhaa yalipitishwa kwa msaada wa Ellen G. White. Jina la Seventh Day Adventist Church lilipitishwa. Nabii wa Mungu alionyeshwa kuwa jina la Seventh Day Adventist Church limechukua mali zote za imani yetu. Mwaka 1960 General Conference ya kwanza ilikaa na kupitisha rasmi jina la Seventh Day Adventist Church.
Mafundisho makuu ya imani tisa. Kulikuwa na washiriki 3,500, makanisa 125. Wachungaji waliowekewa mikono walikuwa 22, wachungaji wale walikuwa 8.
Sasa kanisa lina waumini katika nchi zipatazo 204 kati ya nchi 230 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Hadi sasa kanisa lina waumini takriban wasiopungua milioni 14 ulimwenguni. Vitambulisho vya kanisa kwa Kiswahili ni Waadventista wa Sabato. Jina hili hutambulisha kuwa hao ni watu wanaongoja kuja kwa Yesu mara ya pili, huku wakitunza Sabato ya siku ya saba, yaani Jumamosi. Waadventista wengi wanapatikana Amerika Kaskazini, kati ya Kusini, Australia, Ufilipino, Afrika Kusini, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi.
Kanisa lilianza kwa kuwa na misingi ya imani tisa. Misingi hii iliendelea kuongezeka kulingana na nuru ilivyopanuka pamoja na mahitaji ya kanisa kulingana na utimilifu wa unabii. Leo hii kanisa lina misingi 28. Misingi hii imegawanyika katika makundi makuu sita kama ifuatavyo: mafundisho sita, mafundisho yanayomhusu Mungu, mafundisho yanayomhusu mwanadamu, mafundisho yanayohusu wokovu wa mwanadamu.
Yanayohusu kanisa, mafundisho yanayohusu maisha ya Kristo, mafundisho yanayohusu matukio ya siku za mwisho, nembo ya kanisa. Muda takriban wa miaka 150, kanisa haijawahi kuwa na nembo rasmi ya kutambulisha kanisa. Kila nchi ilibuni nembo yake. Baraza Kuu la Ulimwengu lililokutana mwaka 1996 lilipitisha rasmi nembo ya kulitambulisha kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Nembo hiyo imejaa vielezo vinavyoiwakilisha misingi ya imani.
Leo wazi, Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba neno la Mungu pekee ndio msingi wa
Sabato waamini ya kwamba kafara ya Kristo ndiyo kiini cha ukombozi wa maisha ya mwanadamu, thamani ya ulimwengu. Waadventista wa Sabato waamini ya kwamba Injili ya marejeo ya Yesu lazima ihubiriwe katika ulimwengu wote. Hilo ni agizo la Yesu ambalo limepewa kanisa, Mathayo 28 fungu la 19 hadi la 20. Karibu katika historia ya kanisa Tanzania. Kuingia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Katika mwaka 1903 Ludwig Richard Conrad Mjerumani aliyekuwa kiongozi wa kazi kule Ujerumani aliwiwa sana kuleta imani hii ya Kiadventista huko Afrika Mashariki. Wakati huo idadi ya washiriki ulimwenguni ilikuwa ni takriban 77,554. Kati ya hao washiriki wapatao 9,547 walikuwa Ulaya. Ujerumani peke yake ilikuwa na Waadventista wapatao 3,400, 5,000 kwa ajili ya utume Afrika Mashariki. Ludwig Richard Conrad aliwashirikisha wenzake kuchanga fedha zenye thamani ya dola 5,000 kwa ajili ya kuwatumia wamishonari Afrika Mashariki.
Chagua mishonari wawili, ndugu Esiansi Johannes na Ela, kuja kuleta injili ya Kiadventista ya Afrika Mashariki. Ndugu Esiansi alikuwa ni mkulima wa bustani ya mboga aliyechukua stashahada ya uchungaji katika chuo cha Philibisa huko Ujerumani.
Ndugu Ella alikuwa ameajiriwa kama mfundi wa kupaka rangi majengo ya misheni huko Ujerumani. Safari ya wamishonari walianza safari ya kuja Afrika Mashariki. Walianza safari yao ya kuja Afrika Mashariki tarehe 22 Oktoba mwaka 1903. Ella alikuwa amemuoa Esther kwa sababu ya kujitoa kwake kuja Afrika Mashariki. Ella ilimlazimu kuachana na Hans kwa sababu ilimlazimu kuachana na Hans aliyekuwa na mchumba wake ambaye ilimlazimu kutengana naye pia. Novemba 9 walisafiri katika pwani ya Mombasa wakiwa na barua yao ya kuja Tanganyika. Gavana wa Mombasa aliyewaelekeza ramani ya kuja bandari salama ya Dar es Salaam. Safari ya kutoka Mombasa hadi Bandari Salama iliwachukua muda wa siku 3 kufika Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam waliwapokea na gavana wa Ujerumani wa Tanganyika. Aliwaalika kwa chakula cha jioni.
Kwake wamishonari hao wawili walipata nafasi ya kumweleza sababu ya wao kuja Tanganyika. Kwa kuwa pwani ya Dar es Salaam ilikuwa tayari ina Waislamu, baadhi ya madhehebu ya Kikristo yaliwaeleza waende katika milima ya Upare Kusini ambako hakukuwa na dhehebu lolote kuelekea eneo la kazi. Wamishonari hao walisafiri kupitia Tanga hadi kufika Korongwe. Kutoka Korongwe walisafiri kwa miguu hadi kufika Giti. Wakaamua kufanya makao yao hapo Giti. Tarehe 25 Novemba 1903 walituma ujumbe kwa njia ya simu kuwa wamefika salama Tanganyika na wamepewa eneo la Upare Kusini na gavana wa serikali ya Kijerumani. Hapo Giti walinunua ekari 25 kutoka kwa Chifu Sekimanga ambapo walimpatia rupia 100. Ubatizo wa kwanza mwaka 1908. Ubatizo wa kwanza ulifanyika mwaka 1908 ambapo Waadventista wapatao 6 walibatizwa. Majina yao ni Andrea Semwenai, David Masumba, Abraham Salimu, Yohana Kajembe, Filipo Mbaga, Lazaro Omari. Baadaye wainjilisti wachache miongoni mwa hao waliobatizwa walitumwa kwenda kanda ya Ziwa, wakaanzisha misheni yao huko Bupandagira.
Vita Kuu ya Kwanza ilipotokea ilisababisha wamishonari wa Kijerumani waliokuwa wamekuja Tanganyika kuanzisha kazi kukimbia na kurudi kwao. Jambo hili lilififisha kwa kiwango kikubwa sana ukuaji wa Uadventista. Baadaye kanisa liliamua kuleta wamishonari toka Uingereza ili kuja kuiendeleza kazi iliyoanzishwa na wamishonari wa Kijerumani. Walipofika walianzisha vituo vya misheni ambavyo ni Ikizu, Majita, Bupandagira na Utimbaru, na kule Upareni kituo cha Giti kilihamishwa na kupelekwa Suji, shule ya sekondari ya wasichana ya Bupandagira. Baadaye shule ya sekondari ya wasichana ilianzishwa kule Bupandagira na mwalimu wa kwanza Tanganyika wa cheti cha ualimu aliitwa Damari Kangaru. Wachungaji wa kwanza kuwekewa mikono walikuwa ni Paulo Kilonzo na Elisa Manongi. Waliwekewa mikono katika mwaka 1932. Hao wote walitokea kule Upare Kusini. Kusambaa kwa Injili katika miji mikubwa. Mikutano mikubwa ya Injili inayojulikana kama mashambulio ilifanyika katika miji mikubwa ambayo ni Arusha, Moshi, Mwanza, Dar es Salaam na Morogoro na Iringa. Katika mwaka 1960 wamishonari waliofanya hii mikutano ya mashambulio walikuwa ni Bendina Privan akisaidiana wa Tanzania ambao ni Fares Mganda na Rizafani Wanjara na Pasta Nyagabona.
Profesa Nyagabona. Matukio muhimu kwa historia ya kanisa Tanzania. 1903 wamishonari wa kwanza walifika Tanganyika. Aprili 4, 1908 ubatizo wa kwanza ulifanyika kule Giti, wakiwemo wanafunzi 6 wa ubatizo. 1909 kituo cha Busegwe, wakati huo kiliitwa kituo cha Busegwe,
Kilianzishwa na ECNC 1909. Kituo cha Majita kilianzisha kanisa kubwa la kutosha watu 600. Lilimalizika mwaka 1911. 1910 ubatizo wa kwanza ulifanyika kule Majita na wanafunzi wawili walibatizwa ambao ni Yohana Mtalimbo na Mjita na Filipo Kayanda Msukuma. 1913 watu wengine 52 walibatizwa. Ulikuwa ubatizo wa kihistoria ambao hukuwahi kutokea. 1913 Wamishonari wanne walitumwa kwenda Usukumani. Majina yao ni Isaya Fue alikwenda Kanadi, Petro Mlungwana alikwenda Nyantuzu, Daniel Mwenda alikwenda Itilima, Filipo Sekisago alikwenda Mwagara.
1915 kulitokea vita kati ya Wasukuma na Wamasai. Mishonari wa Kijerumani aliwaokoa Kanadi alijaribu kuwaokoa rafiki zake wa Kisukuma dhidi ya Kimasai.
Mwaka 1933 ubatizo wa kwanza ulifanyika katika kisiwa cha Ukerewe. Watu wapatao 59 walibatizwa. Waliandaliwa na mchungaji Petro Migunda kwa hiari bila kutumwa na kanisa. Mwaka 1932 wachungaji wa kwanza waliwekewa mikono. Wachungaji wa kwanza waliwekewa mikono, hao walikuwa ni Elisa Maningi Kilonzo na Paulo Saburi Kilonzo. Mwaka 1934 watu wapatao 176 walibatizwa. Mwaka 1935 kanisa la Mamba Muyamba lilifunguliwa rasmi, lililojengwa mwaka 1932 kwa nguvu za kanisa. Mwaka 1936 chuo cha walimu Kizu kilitambuliwa na serikali na kikaanza kupokea misaada kutoka kwa serikali. Matukio. Mwaka 1938 makambi ya kwanza Tanganyika yalifanyika kanda ya Ziwa. Mwaka 1945 Ikizu ilikuwa middle school ya pekee ya Waadventista wa Sabato iliyosifika na kuvuma nchi nzima.
Mwaka 1947 ujenzi wa hospitali ya Heli ulianza. Hospitali hii ilianza kazi mwaka 1949. Mnamo mwaka 1952 idara ya uchapaji nchini ilianzishwa na mchungaji Fales Mganda alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya uchapaji nchini. Mwaka 1962 Omani alikuwa Mwadventista wa kwanza kuwa waziri katika serikali ya Tanganyika. Usajili wa kanisa Tanzania. Tangu kanisa la Waadventista wa Sabato lilipoanza Tanzania mwaka 1903, lilikuwa likifanya kazi ya kueneza Injili ya marejeo ya Yesu bila kusajiliwa rasmi.
Kuwezesha kanisa kuendelea na shughuli zake kwa kutambuliwa na serikali na hivyo kuwa na uhalali kisheria. Kuwepo kwa kanisa, kupewa kibali, mfano kupewa kibali cha kuhubiri.
Association kumaanisha ushirika au umoja. Ushirika au umoja. Hivyo serikali inaposajili Seventh Day Adventist Association humaanisha umoja wa makanisa wa Adventista wa Sabato Tanzania. Makanisa mengine yamesajiliwa kwa sheria hii association, mfano Pentecost Association,
Baptist Association, Lutheran Churches of Tanzania, Mennonite Churches of Tanzania na
Sababu ya kuwa na usajili huu. Kwa sababu ya kuwa na usajili huu tumeruhusiwa kuwa na rasilimali tunazomiliki kama taasisi ya elimu, afya, uinjilisti, mawasiliano na kuendelea, mashamba ya kilimo na mboga mboga mfano kibiruda, ardhi na majengo mbalimbali, kuendesha mikutano ya Injili. Tangu mwaka 1933 Tanzania iliitwa Tanganyika Mission. Kabla ya mwaka huo Tanganyika ilikuwa na fidi mbili zifuatazo. Moja, fidi ya Upare iliyojulikana kama East Tanganyika Mission na fidi ya Mwanza iliyojulikana kama West Tanganyika Mission. Tangu mwaka 1960 Tanganyika ilikuwa Union Mission. Wafuatao walichaguliwa katika kuwa viongozi wa kazi hii.
Mwaka 1990 hadi mwaka 1998 iliongozwa na Geoffrey G. Mwamkona. Mwaka 1998 hadi mwaka 2002 Stephen K. Kajura.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa kutumia muda wako kuangalia historia ya kanisa iliyoletwa na vijana Pathfinder.
Kamkenga.